Marekani imeelezea wasiwasi wake kuhusu kile inachokiita kuwa ni unyanyasaji wa wanaharakati wawili kutoka Afrika Mashariki nchini Tanzania siku chache baada ya kukamatwa kwao na kuripotiwa kuteswa. Ofisi ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani inayohusika na masuala ya Afrika imetoa wito wa uchunguzi wa haraka na wa kina kuhusu tuhuma za ukiukaji wa haki za binadamu na kuhimiza nchi zote za Afrika Mashariki kuwawajibisha wale wanaohusika na ukiukaji wa haki za binadamu ikiwa ni pamoja na mateso. Itakumbukwa kuwa wanaharakati mashuhuri Boniface Mwangi kutoka Kenya na Agatha Atuhaire kutoka Uganda walisafiri kwenda Tanzania wiki hii kuonyesha mshikamano na kiongozi wa upinzani aliyekamatwa Tundu Lissu kabla ya kusikilizwa kwa kesi yake ya uhaini, kabla ya wanaharakati hao hawajakamatwa, kutekwa na kuteswa na kile wanachodai kuwa ni vyombo vya usalama vya taifa hilo la Tanzania.
So, tupo hapa IMF HQ2. We are protesting to demand Tundu Lissu release, Mdude Nyagali, and we are very serious. And we have an article here. We have a document which we'll be sharing with one of the designated person at IMF International Monetary Fund. So we are here and it looks pretty good. Yeah, na mimi nipo pia. So those so far, President Samia stop police brutality through Tundu Lissu. This is a reality and this is the situation here at IMF, Washington, D.C. We are very serious on human rights. We are very, very serious on democracy. We will never, ever let CCM and Samia slide on this.
Boniface Mwangi, loving comrade, here we are, far away from home. Yes, we love you, still we need you for the things you've done for us. Yeah, Yahweh, yeah. Oh, yeah, Yahweh, yeah.